E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha ameibuka hapa na stori nzito kweli kweli. Anadai kwamba Tunda na mwanaume wake mpya ambaye hawana hata miezi 2, unaambiwa sasa hivi hilo penzi linapumulia mashine. Hilo penzi muda wowote saa yoyote utakaposikia chali usishangae. Unaambiwa wana mgogoro mzito kwelikweli ambao unaendelea chini kwa chini. Maimartha kama kawaida haongeagi habari bila ushahidi. Kapiga simu kwa Gideon na kuzungumza naye kuhusiana na hicho ambacho Maimartha kimemfikia kwamba penzi la Tunda na jamaa yake mpya ambaye anajulikana kwa jina la David unaambiwa linapumulia mashine muda wowote saa yoyote chali. Gideon bwana, baada ya kuwa amepigiwa simu na Maimartha, mazungumzo yao yalikuwa ni haya hapa.
Mtazamaji wa MyTV, nampigia boyfriend wa Tunda. Jamani, inasemekana tayari hali sio nzuri. Halo, halo.
Yes, hello.
Naam, habari yako?
Salama kabisa.
Samahani, nazungumza na nani?
Ah, nazungumza na David.
Oh, David. Mbona nasikia tayari kimeumana huko we na Tunda. Jamani, tatizo nini?
Mbona mna tatizo lolote?
Inasemekana shida ipo. Sasa watu wanajiuliza, Tunda akikuacha wewe ulivyo tajiri na mahela mengi ataenda tena kwa nani jamani?
Kwani wewe nani kakwambia mimi tajiri?
He, habari zako ninazo anko, habari zako ninazo.
Hamna bwana.
Nasikia una hela ndefu.
Hamna bwana. Vitu vya kawaida tu.
Hebu yasuluhisheni basi tuwaone we na Tunda jamani tena. Msitufanyie hivyo.
Wapi?
Tuwaone tena vizuri tena we na Tunda. Eti kuhusiana na kaunti ya Lola vipi?
Yaani kuhusu akaunti, unajua ni watu tu wameshindwa kuelewa, unaona?
Ilikuwaje? Kwa nini jamani?
Yaani kuhusu akaunti yeye ndiye alikuwa nayo, unaona? Yeye ndo alikuwa na posti na wala sio mimi, na mimi pia sio mtu wa mitandao kabisa.
Ndiyo.
Unaona?
Jamani,
Mimi na mambo yangu na biashara zangu nafanya, lakini mimi sio mtu wa mitandao kabisa. Unaona? Kwa hiyo kama kuposti alikuwa na posti yeye na nini, ila nilipokuja mimi nimeamka tu asubuhi ndo nikakutana na taharuki kama ile pale, ndo nikaambia vijana wangu waandike barua waiposti, lakini sio kwamba mimi ni mtu wa mitandao hivyo, hapana.
jamani, He,
Na wala sikuwa sijui kama ni tayari nishapostiwa kwenye mitandao, kulikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nikaamka asubuhi nakuta tu hivyo ina trend, watu wanaongea nini, sema
Na ulikuwa hujui kama ile akaunti ni ya Lola?
kwa sababu sijaishika, yaani wala sijaishika na wala sijaitumia mimi.
Ah, Tunda ndo alikuwa anakupostia.
Kwa hiyo mimi sikuwa sijui chochote kile. Kwa hiyo nimeamka asubuhi nakutana na trend kama hiyo hapo hivyo. Kwa hiyo nikaambia vijana waandike barua ya kuomba radhi hivyo, sababu
Jamani, lakini we Whozu unamjua?
Whozu?
He.
Ah, mimi naufahamu, si wanamuziki tu wa Bongo.
Wewe umjui Whozu? Whozu si ndio yena?
Unasema?
Wewe umjui Whozu? Whozu yeye na Tunda ndo mtoto wake, mtoto wao Lola.
Ah, okay. Watanzania tu wanisamee hivyo, akikosea girlfriend wangu sasa tu nami nimekosea, kwa tusamee watu pamoja.
Unampenda Tunda eh?
Eh, nampenda sana.
Ndo msameheane jamani eh? Tunataka tuwaone tena pamoja vizuri eh?
Kwani kuna changamoto yoyote ambayo umeiona?
Ah, mi nimesikia wewe sasa ndo unitoe wasiwasi eh.
Achana na za kusikia. Sasa hivi unaongea na mimi, achana na za kusikia.
Asante. Haya, unamwambiaje Tunda? Neno moja zito la mahaba vipi? Mwambie basi neno moja jamani yako.
Tamwambia, nitampigia simu nitamwambia.
Ah, asikie hapa. Mguno huo shemeji, au ndo kashaelewa?
Hamna bwana.
Hamna ni au ndo kashaelewa yeye mwenyewe?
Yeye anajua kwa sababu namwambia, na pia nitamwambia pia.
Ah, kakupeleka kwa wazazi wake? Shemeji, miguno hiyo.
Ni vile tu yani wameanza kuona tu kwenye mitandao kwa wanachukulia kama ni swala fulani la ghafla sana, yani linaonekana ghafla, lakini sio kitu cha ghafla kama hivyo wanavyofikiri wao.
Wewe usituambie. Kwa mmeanza muda
Sio ghafla kama hivyo watu wanavyofikiri.
tangu Tunda yuko na Whozu.
Na kuhusu mitandao ya kijamii sio vitu vyangu kabisa.
Ah, kwa hiyo tangu Tunda yuko na Whozu, kwa hiyo mpaka Wema Sepetu unamjua.
Hamna bwana, hizo mambo hizo hapana. Sasa utakuwaje na mtu akiwa na mtu mwingine?
Ah, basi hongera.
Wala maswali yako ya mtego mtego sana.
Hamna, hongera tu Mr. David, tajiri mtoto, habari zako tunazo.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza maoni ya watu, kiukweli ni mengi kweli hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuibuka na hiyo habari kwamba bwana penzi la Tunda ndo hivyo linapumulia mashine, linapumulia gesi. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi sana, ambapo huyu hapa anasema chululu si yangu ila tuiombe chululu. Imesema enough is enough. Chululu si yangu ila tuiombe chululu, imesema enough is enough. Yeye anasema kuwa moto wa Maimartha ni mkali sana jamani, siku ya kiyama. Huyu akaja akasema yani ukitoa moto kuna kitu kizito kitamkuta, bora alivyo ajihami na bodyguard, maana du sio poa. Huyu anasema ila Maimartha naona kama unaziba pengo la Mange Kimambi hivi. Huyu anasema ni kweli. Huyu anasema we thubutu, Mange Kimambi ni kiboko wewe. Huyu anasema lakini Mange yule ni chata nyingine, Mange wa kwanza, Maimartha wa pili. Huyu anasema Recho Dangwa wa tatu. Huyu anasema uzuri Mange Kimambi alishasema Maimartha amemvulia kofia, yani kawapa wa Tanzania kwamba yani kwa hapa Tanzania yeye ndo Mange Kimambi namba 2, yani haogopi chochote. Huyu anasema kweli kabisa, yule hana mpinzani kwenye umbea, apewe maua yake. Huyu anasema Mange ni habari nyingine, kwa sababu kwamba we Mange habari nyingine. Huyu anasema kwamba na tumemisi bwana umbea wake. Huyu anasema kaka mstaarabu anatupa ushirikiano mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu sio mtu wa mitandao, hamjui vizuri Maimartha, angemjua angeshamkatia simu. Huyu anasema bora tupe ushirikiano sisi wa Mbeya. Huyu anasema mambo kwa ushahidi, si ndio hayo? Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta sana hii comment. Yani ametoa kwamba yani angetoka mbio kweli kweli light kama angelikuwa anamjua Maimartha. Kwa sababu kwamba ndio tumetoka kusindikiza watoto wasiachwe na school basi jamani. Huyu akaja akasema kuwa hukuambia pandeni haraka haraka kweli ili uwahi umbea. Huyu anasema kwamba angeacha jamani hata tunywe chai. Huu umbea Maimartha ameutoa asubuhi sana. Huyu anasema kwamba Mai, hebu niache nimpashie huyu baba, nimpasie huyu baba nguo zake awahi kazini jamani. Ona mpaka nimeunguza shati. Huyu akaja akasema utaachwa ndugu yangu kisa umbea. Haya. Huyu akasema pia kwamba mganga wa Whozu sio tapeli. Kwa sababu kwamba yani Tunda bwana angekuwa anajua kuheshimu na akapangilia maisha yake vizuri bila kutangatanga na wanaume, ni bonge moja la superstar. Mnakumbuka Tunda wa mwaka 2014 alivyokuwa? Mungu amsaidie, ampe maono na familia yake. Anasema ni muda sahihi wa kuongea na binti yao.
Huyu anasema maidia, tumwombe sana Mungu. Watoto wanaweza kukupeleka motoni. Na pia usimwapie mtoto. Huyu akaja akasema umenielewa kwa sababu kwamba waache wachache sana tuliokuelewa inatosha kipenzi. Sasa 2014 mimi nilikuwa shule bado, sasa hivi mimi ni mama, lakini Tunda bado yuko vile vile. Huyu akaja akasema kuwa na umenenepa kabisa sijui. Huyu akasema pia kwamba we achana na mabinti na maisha ya watu, pambana na maisha yako, kwani huna kizazi. Wewe unaandika ese maisha ya watoto wa watu, wewe umekamilika. Haya basi, kama ni kweli wewe inakuhusu nini? Achana na Tunda bwana. So hawa ni timu Tunda hawa wa moto kweli kweli, kimgusa Tunda wao hawakuache salama.